Yesu oye! Usiku wa maono oye!
Mkimaliza kunena kwa lugha mtakula wapi? Cha pili, awe na kazi, asiwe mvivu. Cha tatu, sifa ya tatu, sema ehe. Awe na sura basi, angalau hata ukimwonyesha rafiki yako.
Sio sura ya kubembelezea watoto.
Sio unachukua ana sura ya tafadhali nipigie, unampeleka wapi kwa mfano?
Hata ukimwonyesha rafiki yako anaita. Sema amina.
Sema amina. Sema fire. Sema fire.
Mungu lazima akupe kitu unachokipenda.
Yoshua akiwa kijana amesafiri,
akiwa kijana amefika jangwani. Jangwani ndugu yangu ni miaka 40 wako jangwani. Kwa hiyo alioa akiwa jangwani, amezaa akiwa jangwani. Sidhani kama alifaidi hata kukaa na ndoa yake vizuri na familia yake vizuri,
lakini ndo kijana aliyeitwa.
Nikuthibitisha huo mstari. Kijana alikuwa kijana, Yoshua alikuwa kijana. Ni Kutoka sura ya 30, Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema,
naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile kama mtu
asemavyo na rafiki yake. Kisha
akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Alikuwa kijana.
Usiku wa maono oye!